Tulizo halikuwa ndoto ya mama. Uniform safi, daftari mkononi kama kawaida, lakini njia zikaanza kumpoteza taratibu. Marafiki wapya, usiku ukawa siri yake nzito.
Shoga yangu mtu mwenye yule pale. Twende huko huko. Sasa
Salama, karibuni.
Asante. Samahani, unanijua mimi?
Hapana, sikufahamu.
Sasa mimi ndo mke wa Jumbe. Na taarifa zako natoka na mume wangu.
Mhm.
Mimi ndo mke wa Jumbe. Kwa hiyo nimekuja kukupa taarifa, nimekuja kukupa onyo iwe mwanzo na mwisho kutembea na mume wangu.
Unachekesha sana wewe. Kwa hiyo umekuja kunipa onyo. Ungekuwa unaweza ungemfungia mwanaume wako ndani asitoke nje. Akiwa ndani mume wako, akiwa nje waone. Sawa dada?
Shoga yangu mwambie usimuone.
Ongea tu. Wote tumevaa uniform zako, umesimama kwa na mabwana za watu, madume ya watu. Unajiita kutoka nje waone.
Kwanza mimi simhitaji mume wenu na uhitaji pesa zake. Yeye kaa naye ndani, ila akileta pesa anachukua.
Mwanzo na mwisho tu, usitake kurudi tena kwa mara nyingine.
Usitake kurudi tena. Iwe mwanzo na mwisho ukome dada kuchukua wanaume za watu. Tafuta
Tuondoke kwanza.
Wewe dada, samahani, hebu ondokeni kwanza msiniharibie mudi mimi hapa.
Mambo vipi? Uko poa?
Ya, niko poa.
Mbona umekaa kinyonge?
Poa, njaa inaniuma mwisho hapa. Nimekuja nataka chips.
Nataka chips yai?
Eh, katengeneza chips yai.
Ah, mpenzi wangu kweli chips yai kwambie utachelewa, naomba nitengeneze chips kavu.
Isa, niletee taarifa tu.
Sawa, subiri kidogo.
Lakini leo akapotea kwenye tamaa. Simu ikawa mwalimu wake mkipya, maneno matamu yakamtoa njia ya shule. Alisahau alikotoka, akasahau macho ya mama. Kila hatua aliyopiga ilikuwa mbali na ndoto yake.
Vipi?
Safi.
Umekionaje chakula?
Poa poa. Japokuwa mimi nataka chips yai, nimeletea kavu.
Chips kavu. Unataka chips yai? Kula chips kavu. Kwa sababu chips yai itachelewa pale. Nimekwambia hivi.
Sawa, kwamba tutafanyaje?
Hivi mpenzi, mbona nimekuwa nikikwambia uje geto hutaki kuja?
Mbona hata usijali mpenzi wangu. Mambo mengine yanahitaji haraka. Kwa Jumamosi na nitakuwa free, nitakuja, tutakaa, tutapika, tutashinda. Usijali, mimi si mpenzi wako. Kwa haraka nini? Nitakuja Jumamosi.
Sawa, ngoja nikuache nikaendelee na kazi, nikaendelee kuwahudumia wengine kule. Wewe endelea kula. Sawa?
Poa, nakupenda.
Haya, nakupenda.
Poa.
Ahadi za wanaume zikawa kama upepo. Tulizo.
Bibi, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Za shule?
Salama.
Maana ndo saizi unarudi. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa tu mtaani na marafiki zangu.
Marafiki zako? Hizi. Hii saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2. Hujaosha vyombo.
Kazi kwani lazima nifanye mimi? Ah, mwenyewe nachoka.
Kwa hiyo mama yako kila siku anavyoongea usikii, uelewi. Tulizo. Tabia gani hiyo lakini ulioianza?
Bibi, mimi mwenyewe nachoka kila siku vyombo mimi, kupika mimi. Kwani nyinyi hamwezi
Ilikuwa mbali na ndoto yake. Chozi la mama linadondoka kimya.
Pendeza.
Nywele zinagharamiwa hizi. Niambie.
Wewe mwanangu, mbona kimya sana afu jibu langu unalo yani muda wote?
Tatizo lako wewe mkono wa bilika. Hutaki kuhudumia afu unataka upewe nini? Hudumia kwanza afu mambo mengine yanafuata.
Unataka bei gani bwana?
Ukinipa 20,000 sio mbaya.
Marafiki wapya usiku ukawa siri yake nzito.
20.
Aliahidi kesho itakuwa bora, lakini leo akapo.
Wewe unafanya nini hapa?
Alikuwa ananiulizia njia.
Anakuuliza njia ya wapi? Toka nenda nyumbani. Nenda nyumbani.
Kila hatua aliyopiga ilikuwa mbali na ndoto yake.
Aya wewe. Njoo. Aya hiyo hela ya nini?
Chozi la mama linadondoka kimya, akimwombea mwanae arudi njia.
Aya nenda nyumbani. Kijana, unajua wewe ni mwanafunzi? Eh? Unataka kuniharibia mwanangu eh? Si ndio? Nitakufunga miaka 30 jela na kupeleka. Umesikia wewe kijana? Tena shika hela.
Kuliko maneno alitamani kumuona akifaulu, sasa anaanguka mikononi mwa dunia.
We mtoto, nilikwambia nini kusimama na wanaume barabarani? Eh? Nilikwambia nini kusimama na wanaume barabarani?
Sasa nimesimama tu.
Yaani kusimama tu kuchukua pesa ya mtu ndio kumesimama? Natupa ada zangu kukusomesha afu unaniletea ujinga kunitia aibu namna ile. Hivi wewe mtoto, mimi natupa ada zangu alafu wewe unanitia aibu kusimama simama tu na wanaume barabarani. Si ndio? Kipindi gani? Hebu toka nipite mimi.
Lakini leo akapotea kwenye tamaa.
We Tulizo. Tulizo. Kanichotee maji haraka. Umechoka nini toka asubuhi? Fanya kazi gani? Hem, kanichotee maji mimi. Hem, fanya haraka mimi kanichotee maji bwana. Nitakutandika nikiingia huko ndani.
Mama za kutwa.
Salama za huko.
Salama za hapa.
Safi utokako.
Salama. Yaani mtoto unamwagiza ndo anakujibu majibu hayo.
Yaani hataki. Kila ninapomuita.
Yaani huyu mtoto huyu. Subiri.
Simu ikawa mwalimu wake mpya, maneno matamu yakamtoa njia ya shule. Alisahau alikotoka, akasahau macho ya mama. Kila hatua aliyopiga ilikuwa mbali na ndoto yake. Chozi la mama lina
Mamangu anakutuma unamjibu, mama, naomba usikie simu.
Chozi la mama